Mawasilisho ya mamlaka ya KHPOA bungeni yanaashiria kuwa japo hospitali ya Mama Lucy ipo katika daraja la 5, ukosefu wa baadhi ya huduma muhimu humo ni thibitisho tosha la kutofaa hadhi hiyo.
We noted that there is an ICU facility and it is not operationalized, which is projected to have a capacity of 8 beds. And 8 beds, honorable members, are many.
Isitoshe, idadi ya wahudumu wa afya haimudu takriban wagonjwa 2,000 wanaohudumiwa katika kituo hicho na nyongeza ya wagonjwa 400 wa rufaa kila siku.
Those shortages are there. And these guys are really overwhelmed with work, especially in Mama Lucy and other places. They are really overwhelmed.
Upungufu wa watoa huduma za matibabu umehusishwa na kuchangia vifo vya Maureen Anyango na Edward Otieno mnamo Septemba mwaka huu. Maureen alifariki baada ya kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua, huku Edward akiaga dunia kutokana na majeraha aliyopata katika ajali ya barabarani.
It's clearly showing that there is no attendance to the patients.
Mama Lucy has become a conveyor belt to the death chamber. When you tell us that you noted there were delays, isn't this indicting the whole situation?
Maseneta waligundua kuwa sehemu ya mawasilisho ya uongozi wa mamlaka hiyo ilitofautiana na yale yaliyoelezwa na familia za marehemu. Utambuzi huo umefanya maseneta washinikize kupelekwa picha za CCTV ili kujua hali halisi iliyojiri.
No Kenyan really should lose his life because of access to emergency medical health care.
Ben Kerera, K24, Nairobi.